Mwana has_billion Zuchu amekuja na tamko, of course ni moja kati ya posti ambayo imetafasiliwa kama kijembe kwa baadhi ya watu ambao walikuwa tayari wameshaanza kushindanisha baadhi ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwenye trending tab ya mtandao wa kijamii ila ya YouTube, especially kwenye hizi ambazo zimetoka mwezi Julai kuja hii Agosti. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani mimi niweze kusomea ni kile ambacho amekiandika kuhusiana na tetesi za baadhi ya wasanii kununua viewers, wakati wengine wakimtia pia vijembe na kudai ya kwamba Zuchu naye pia amenunua viewers baada ya kuachia wimbo ambao tayari umetengeneza viewers zaidi ya milioni 2 kwenye mtandao huo huo wa YouTube. Kupitia Insta story ambayo imepostiwa lisali moja lililopita, Zuchu ameandika ujumbe huu hapa ambao ulikuwa ni kama wa mawazo, by the way, kujifikirisha tunasema. Ameandika, ninawaza kama msanii unajisikiaje kununua viewers? Ni kama unakuwa unaijua nafasi yako, ila ndo hivyo tena unaifichaficha kimoyomoyo ukiwa tayari unatambua ya kwamba wewe una nafasi gani kwenye mziki huo. Kumbuka hii ni posti ambayo imefuatia baada ya Zuchu kuweza kuweka pia posti ambayo ilikuwa inaonyesha idadi ya watazamaji ambao wameshawapata kwenye mtandao wake wa kijamii ule wa YouTube baada ya masaa kadhaa pia kupita, ambapo Zuchu aliscreenshot sehemu ya kipande cha video cha wimbo ambao unaenda kwa jina la Honey, I mean Honey, Honey. Baadaye akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: I'm still taking a number one. Bana, naomba na natamani pia msiswipe kwenda kutazama slide zingine. Kuna slide ambayo aliweka mwishoni ambayo ndani alikuwa anasikika moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri of course kwenye upande wa comedy. Yeye kwa upande wake aliweza kuweka kibwagizo cha wimbo ambao aliutoa Mjeshi Konde Boy, akawa anazungumza kuhusiana na baadhi ya watu ambao wananunua viewers pia. Naomba nikusogeze uweze kusikia kile ambacho alikuwa anakizungumza.
Ndio. Mijicho likonya nyanisha kula keje. Konde jeshi wanadanganya na navyoanza kuchiti. Ndio. Mijicho likonya nyanisha kula keje.
Ni moja kati ya clip ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wameweza kukiona kama kijembe baada ya yeye kuweka hii na Harmonize kuachia ngoma tatu mpigo, wakati ngoma zote pia zikiwa zinafanya vizuri kwenye mtandao wa YouTube. Kile kitu ambacho kwa upande wake amehisi kama hakiwezi kufika pale ambapo yeye alikuwa anahitaji kwamba ifike. Kumbuka Harmonize tokea ameachia ngoma zake zote tatu tayari ametimiza siku moja, I mean masaa zaidi ya 24, wakati video inayoongoza kwenye video ambazo alikuwa ameziachia ama nyimbo ambazo alikuwa ameziachia ni wimbo ambao unaenda kwa jina la Ten Official Music Video ukiwa na watazamaji wapatao 530,000 ndani ya siku moja, na wimbo ambao unafuatia ni wimbo ambao ulikuwa ni wa kijembe kidogo kwa Dear X, namzungumzia Harmonize Dear X Official Audio ukiwa na watazamaji wapatao 453,000, na the final song ni ule ambao umetimiza masaa 25. Ukiwa unasoma siku mbili tayari unaenda kwa jina la Hawaniwezi Official Audio. Humdani wamepigwa wengi wale walioungana wakidhaniwa wanahitaji kumshusha. Yapi ni maoni yako kwenye huu ujumbe ambao ameuachia Zuchu, na vipi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Ni kweli kuna watu wananunua viewers? Je, Zuchu tumweke nje ya hilo? Niambie kwa njia ya comment. Naomba nikukaribishe kwenye hii exclusive pia interview. Mtazamaji wa HB TV, leo nimepata nafasi ya kuja kumtembelea Kicheche. Huyu ni Kicheche wa pili, of course, kwa kile ambacho inaendelea mitandaoni, yeye mwenyewe ameamua kujiita Kicheche wa Mchongo, japo Kicheche pia amemposti na kukubali pia kipaji chake. My brother from another mother, Kicheche mwingine tena. Bro,
Yeah, niko poa baba.
mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida.
Mzee wangu Mola, kama sauti inakuja nzima nzima.
Yeah, lazima ije nzima nzima kwa sababu sio. Kwa sababu mimi naitwa Kicheche wa Mchongo aka Sterling Makoti Bisho. Tambua kuna Kicheche OG, Sterling Makoti mwenyewe.
Alafu kuna aka Sterling wa Michongo Makoti Bisho.
Yeah, Sterling Makoti Bisho. Ndo mimi hapa.
Mambo yanaenda?
Yeah, kama kawaida baba.
Bwana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na wewe kwa sababu mtu yote ambaye anakuangalia hapa kupitia HB TV anamuona Kicheche mwenyewe. Yaani mmefanana kwa vitu vingi. By the way, unafahamu kama unafanana na Kicheche?
Yeah, sijawahi kujitazama. Ila nasikiaga tu comment kwamba nafanana naye. Nafanana naye, lakini mimi kwa sababu mwenyewe sijawahi kumuona, siwezi kuamini kwa sasa hivi.
Ah, hujawahi kumuona kabisa?
Yeah, sijawahi kumuona.
Tofauti na mitandao.
Yeah, namuonaga tu mitandaoni.
Okay.
Yeah.
Mashabiki huwa wanasemaje? Of course, wakipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe, wao huwa wanazungumzaje?
Ya mashabiki wapo wanaonikubali kama mimi ninavyomkubali Kicheche OG, na wapo ambao wananipinga kama wanavyompinga Kicheche OG. Kwa mzani umebalance.
Mambo yamekaza.
Ya, mambo yamekaza huku yameachia huku yamekaza. Kwa hivyo yani.
Okay. Hivi kuna watu ambao hawamkubali Kicheche kama ambavyo wewe unamkubali kumbe?
Ya, wapo wanaomchukia kama wanavyonichukia mimi na wapo wanaomkubali kama wengine wanavyonikubali mimi. Sterling Makoti Bisho, mbwa mwitu nisiyejulikana. Yaani ukinitafuta Tanzania, mtu wa hovyo, nimebaki mimi peke yangu.
Umebaki peke yako?
Ya, nipo peke yangu tu, yani hakuna mwingine mtu wa hovyo kama mimi.
Ulianza lini kutambua kwamba una uwezo wa kuongea kama Kicheche?
Yani mimi kabla sijaanza hata kutoa viklipu klipu fulani vya kijinga kijinga, mimi sauti yake nilikuwa naielezea toka muda. Ila kwamba lile wazo ba act kama Kicheche OG nijiite Kicheche wa mchongo nilikuwa sina. Kuna mpuzi mmoja tu aliniambia bwana we edit kama Kicheche wa mchongo. Kweli nikatoa kitu kimeitika, watu wamecomment ujinga, watu wamesupport. Hivyo mpaka leo hii niko hapa. Wapo wanaonikubali, wapo ambao wanikubali. Tutafika tu.
Tutaenda.
Ya, tutaenda kivyo vyote vile.
Ikitokea watu wanakuambia kwamba bwana, mbona kama unapoteza muda ufanani na Kicheche, huu unawaambiaje hao ambao hawakukubali?
Hao ambao wanikubali, hata ukiingia kwenye akaunti yangu ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG. Sijaandika kwamba mimi ni comedian wala mimi ni mwigizaji. Mimi huko sipo baba. Kwa mimi sio comedian, mimi sio mwigizaji. Mimi ni shabiki namba 1 wa Kicheche OG. Ndo nawaambia hivyo.
Kwa hiyo hata kama wakikubali wakikataa, hiyo wewe huaga hujali?
Ya, huaga mimi sijali kwa sababu mimi sio kwamba nachekesha. Yaani ukiniangalia ukacheka ni mwenyewe, ila mimi sichekeshi. Mimi tu ni shabiki tu namba 1. Hivyo yani. Kwa mtu anayecheka amefurahi tu kucheka, yani ameniangalia tu vitu tunavyofanya amecheka tu. Ya, ndio inakuaga hivyo.
Okay, sawa. Kwa sasa hivi nikikurudisha nyuma kidogo, maana ulisema ulikuwa unafanya toka zamani, unaona kabisa sauti ya Kicheche inakuja. Wakati unaanza sasa, yule mpuzi anakuambia kwamba mbona kama unaweza, ilikuwa ni kama kipindi gani kilichopita?
So muda mrefu, kwa sababu hata ukiangalia video zangu nyingi hazina muda mwingi, zote ni zipo ndani ya mwaka huu, si ndio hivyo? Ila kuna baadhi ya clip nishatoaga nyuma kabisa kabla hata ya mwaka huu kuanza. Kwa nikafu nimestop tena. Kwa ukiniangalia vizuri akili zangu zilikuwa bado hazipo sawa, zinakuja zina make, zinakuja hazipo. Ila mpuzi mmoja akaniambia, wewe mpuzi una akili kama za Kicheche. Unaona, kwa nikaamua kuingia humo kama mimi na mimi kama Kicheche. Ndio maana ukiniangalia hivi mimi ni Sterling Makoti Bisho. Na yule pale ni Sterling Makoti OG. Sisi wote ni watu wa hovyo, lakini Ya, siku zinaenda baba.
maisha yanaendelea.
Mbwa mimi.
Bwana, ni kitu gani ambacho unakikubali sana kwa Kicheche?
Kicheche unajua wote mkiwa akili hazifanani, kuna vitu aga mnapenda. Kwa sisi kwa kifupi tunapenda mambo ya michanganyo. Yaani mambo ya mivurugano, mambo ya michanganyo tu. Ndio vitu tunavyovipenda. Mbwa sisi.
Ndio vitu ambavyo mnavikubali sana.
Ya, hivyo ndio vitu tunavyovikubali. Yeah.
Kicheche anapenda sana mambo mengi, na miongoni mwa vitu vya michanganya anavyovipenda ni wanawake wenye makalio.
Ya, kwa sababu yule pale kashanifundisha ujinga. Yaani yule pale kashanifundisha utumbo, kwa sababu wote hatuna akili timamu na mimi nimeamua kuhamia huko huko tu. Ya, kwa sababu si nimeamua kumshabikia, kwa kila kitu naiga kwake.
Okay.
Ya, anachofanya ndo anachofanya. Unaona? Ndo ipo hivyo.
Akipenda hiki umeingia.
Ya, akipenda hicho na mimi napenda hicho hicho.
Kwa nini sasa wewe hukuamua kusimama wewe kama wewe ukasema sasa mimi Kicheche huyu natakiwa nisimame mimi kama mimi?
Kwa sababu hata hapa nilipo bado nimesimama, kwa sababu nasimamia miguu yangu, sisimamii miguu yake. Unaona? Kwa hapa nasimama mimi kama mimi, ila mimi ni shabiki. Ya, ndo iko hivyo.
Kicheche ulisema hujawahi kuonana naye. Vipi alishawahi kufanya chochote kile, labda kupitia video ambazo umekuwa ukiziposti mitandaoni akaona maybe?
Kicheche sema kweli waga namfuatilia sana. Kwa waga nafurahi sometimes kama anapo ni posti, mimi mwenyewe waga nafurahi kwa sababu mimi ni mshabiki wake na yeye pia ni mshabiki wangu. Yaani mimi ndo namsupport zaidi. Kwa sababu mimi namkubali zaidi yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Alishawahi kupost?
Yeah, alishawahi kunipost Insta. Alishawahi kucomment video zangu. Unaona, kwa inapendeza. Ila mimi ndo namfuatilia sana kwa sababu namkubali. Wapo wasanii wengine wakubali, ila ule pale ni kiboko.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.